Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea darasa zetu hizi za mwezi Ramadhani ambazo ni darasa fupi fupi tu, si refu, kwa sababu wakati hauruhusu mambo mengi, lakini leo tupate kidogo kusikia maneno ya Allah na mtume wake. Leo darasa ya leo nataka tuiangalie aya ya Mwenyezi Mungu kiufupi. Taban, tunaposema aya ya Mwenyezi Mungu Qur'ani, tafsiri yake haishi. Hata ukisema uandike peji 100 hujafanya kitu. Kwa hivyo tunachukua yale mazingatio ya juu juu haraka haraka tupate kuwaidhika. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani katika sura ya 8 aya 27, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kwa hivyo leo tuzungumzie kidogo mambo ambayo kwamba yapo katika aya hii yatakayotusaidia katika maisha yetu ya kila siku kama ni Waislamu.
Recording in progress.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba enyi mlioamini, enyi mlioamini, musimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na musimfanyie khiana mtume wake vile vile, na hali kadhalika musizifanyie khiana amana zenu baina yenu, ilhali mnajua. Yani musifanye khiana kumfanyia Allah, musifanye khiana kumfanyia mtume, wala khiana baina nyie wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, khiana ni katika jambo moja katika dunia ambalo kwamba limeleta majanga makubwa, mabalaa makubwa. Ni sawa tu ikiwa katika mustawa wa mtu na mtu, mtu katika jamii, jumuiya na jumuiya, dola na dola, au mtu ambaye kwamba akabebeshwa majukumu ya umma. Na ukitaka kujua jinsi khiana ilivyotuangamiza sisi na wenzetu, lakini tunajizungumzia si wenyewe Waislamu kwanza. Maana yake kila anaelia hukamata kichwa chake. Ukitaka kujua khiana ilivyotudamirisha, angalia masala ya Palestina. Palestina ile yote ni khiana ile. Khiana iliyotoka ndani, khiana iliyotoka nje. Waingereza walipotaka kuwarejesha Wayahudi pale Palestina pale, wakifanya nini? Wakatoa mapesa wakawapa wale wale Waarabu wa Palestina, wakanunua ardhi kutoka kwao, halafu wakachukua Wayahudi wakiwaeka. Kwa hivyo aliyeuza ile ardhi kuwauzia Wayahudi ni Wapalestina wenyewe, ni khiana ile. Leo tunaona natija iliyotokea kwa khiana hiyo iliyofanywa na watu wachache. Mfahamiane? Yaani khiana imeleta mabala makubwa katika dunia. Khiana imeleta mabala makubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa akaikataza. Mapinduzi ya Unguja unayaona na watu waliokufa, waliodhulumiwa, waliorepiwa, walionyang'anywa mashamba yao, waliofanywa kila balaa, asili yake ni khiana. Khiana tuliofanya si wenyewe Waarabu na Waislamu wa Zanzibar, na khiana iliyofanywa kutoka nje, na khiana iliyofanywa na wazungu na Wayahudi, yote khiana. Kwa hivyo tunapozungumza neno khiana katika mdomo unaona kama neno jepesi, khiana imekwisha. Lakini tazama athari zake katika dunia. Tazama kitu kimoja kimoja, kila palipofanywa khiana, majanga yaliyotokea kwa sababu ya khiana. Khiana ndiyo ambayo kwamba inavunja ndoa katika mustawa huo, ndio mustawa mdogo mdogo huo.
baina ya mtu na mtu. Khiana ndio ambayo kama inatia fitna katika jamii. Khiana ndio ambayo kwamba inakukoseza wewe kazi. Unakwenda kufanya kazi pale, unapewa kazi, unapata mshahara mzuri, unafanya khiana, unafukuzwa, huna kazi, unapata tabu. Khiana, yani khiana ni kitu kibaya sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapa, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kwanza msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu. Kumfanyia khiana Mwenyezi Mungu ni vipi? Wanavyuoni tafsiri wana maelezo tofauti tofauti, lakini hayaachani sana. Wote ni kwamba kumfanyia khiana Mwenyezi Mungu ni kuacha mafundisho yake takriban, kuacha faradhi zake alizokupeni mkaziacha, ilhali tayari mmeshajua kwamba hili ndilo natakiwa tufanye, hili sisi natakiwa tusifanye, tuache, alafu mkafanya vinginevyo, inakuwa hapo ndio mmemkhuni Mwenyezi Mungu. Wako waliofasiri kwamba maana yake ni kwamba khiana ni vile watu kudhihirisha imani, lakini katika nyoyo zao ikawa ni kinyume chake, hakuna imani. Lakini nahisi kwamba tafsiri hii inabidi itazamwe upya, kwa sababu anayefanya hivyo hana haja tena ya kuitwa kwa nidaul iman, akaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Huyo tena ni mnafik haqqan. Wanafiki ndio walivyokuwa kina Abdullah bin Ubay bin Abdullah bin Salul, wanajifanya waumini katika macho ya waumini, lakini katika nyoyo zao hawakuwa waumini, itikadi zao nyingine. Kwa hivyo hawa si Waislamu kabisa, hawaitwi ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo tafsiri ya kuchukua ni hiyo kwamba ni kuacha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha na ukafanya yale ambayo kwamba amekukataza, hapo umemfanyia khiana Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam taban, yeye ni binadamu, yeye ni mtume lakini binadamu. Kwa hivyo khiana zake kumkhini mtume kunaingia namna mbili. Khiana ya kwanza ni kama hiyo, kuacha sunna zake, kwa mujibu wa baadhi ya mufassirin, kwenye baadhi ya waliofasiri ni hivyo, unaacha sunna za mtume pia ni umefanya khiana. Mtume kafundisha kitu alafu wewe umekiacha. Lakini kwa upande mwingine unaweza kumfanyia khiana mtume kama unamfanyia mtu mwingine yote, kwa sababu yeye ni binadamu. Na ilitokea hii mara nyingi, ishatokea mara moja pale Madina, mtume alikuwa na panga kwenda kurudi kuja Maka, katika mji wa Maka, kuvamia Maka kule kuja baada ya kushahama Maka kahamia Madina. Kuna mmoja sahaba anaitwa Hatib bin Abi Balta'a, akaona huko Maka bwana kuna jamaa zangu, kuna ndugu zangu, sasa itakuwaje mie? Akaandika barua akawaandikia watu Maka, akaandika barua kuwapelekea kuwahadharisha. Lakini kakamatwa, Umar kaikamata, waikamata yani. Na Umar alikuwemo, Umar kakasirika. Unajua Umar alikuwa mtu shadid jiddan yani, alikuwa mtu hataki mchezo. Akaambia da'ni adrib unuqa hadha almunafiq, wacha nikate kichwa cha mnafiki huyo. Lakini mtume alikuwa haruhusu kuwakata vichwa hata nafiki, alikuwa haruhusu kwa sababu alikuwa isije kasema kwamba Muhammad anaua masahaba zake. Manake yeye ni mnafiki, anajificha, anajifanya Muislamu. Kwa hivyo wale wengine hawatujua, tunaona Muislamu tu. Kwa hivyo hiyo ni namna nyingine ya kufanya khiana. Halafu watakhunu amanatikum, nyinyi wenyewe kwa wenyewe amana zenu ambazo kwamba mmeaminiana, basi pia msifanye khiana baina yenu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kufanya khiana ni jambo zito, na hii ya kufanya khiana si wenyewe kwa wenyewe ina namna nyingi. Kwa mfano, kama nilivyokuambia, mtu kapewa kazi fulani, na kabla hapo kwanza tuje katika hii aya ilivyoteremka, na juzi upate kuona uzuri wa Uislamu na uadilifu wa Uislamu. Maanake Uislamu ni uadilifu hata inapomhukumu baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ina uadilifu. Inasemekana kwamba aya hii iliteremka, inna Allaha yamurukum an naam, hii ni aya nyingine, samahani, aya nyingine, lakini tutazungumzia baadaye kidogo, tutazungumzia baadaye kidogo. Kwa hivyo forms, different forms, zile aina tofauti za khiana. Moja ni kama mtu unapewa kazi, bwana, hii kazi yangu ni kadha kadha wa kadha na mshahara wako ni kadha kadha wa kadha. Je, mmekubaliana? Tumekubaliana. Haya, halafu wewe unafanya khiana, ile kazi huifanyi inavyotakiwa, unafanya khiana. Na Mtume SAW sallam kasema kwamba inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akifanya kazi kwamba aifanye vizuri. Kwa hivyo wewe tangu mwanzo jitazame kwanza unapokwenda kufanya kutaka kazi pahala. Je, mimi hii kazi naiweza? Naiweza, ndo kachukua ufanye. Ukijua kwamba huiwezi, iache, tafuta kazi nyingine ambayo kwamba unaiweza. Lakini kupewa kazi ya mtu, anakupa mshahara wake, mmekubaliana, alafu ikawa wewe hufanyi vile mlivyoagana, hii ni katika jumla ya khiana. Na mambo haya hapa Omani yako sana katika kila pande, na hasa wafanyakazi wa nyumbani, mashaghala wanao sana hayo. Lakini kwa upande mwingine nilizungumza katika klipu zangu mwaka jana kwamba pia na makosa mengine yako katika hao wenye kuwapa kazi hawa mashaghala vile vile. Manake utampa mtu kazi utafikiri yeye ni robot. Mtu anaamshwa saa 11 alfajiri Kiswahili afanye kazi, hastopu mpaka usiku saa 11 tena, masaa mangapi? Huyo ni mtu au mashine? Na hususan katika mwezi huu wa Ramadhani, Mtume sallam katuhusia kwamba wafanyakazi wetu tuwahurumie katika mwezi wa Ramadhani, kwamba hawa ni amana yetu na ndugu zetu. Kwa hivyo yapo mengi, si wao tu, wako wao na wako wengine kufanya khiana katika kazi. Na khiana nyingine kama nilivyosema, khiana ni nyingi, mke na mume wanaaminiana vizuri, mmoja wapo akamkhini mwenzake, na hii si kwamba ni khiana, kwa sababu hii hujamdhulumu mwenzako tu, umemdhulumu yeye, lakini pia umeingia katika lile tendo baya sana ambalo kwamba tendo lenyewe tayari ni la kumuingiza mtu katika moto milele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa ambayo kwamba ni alama za watu wa peponi. Ziko alama nyingi zitaja katika aya tofauti hii, lakini moja ni nani? Ni wale ambao kwamba wanahifadhi amana zao. Anasema baada ya kutaja qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, kwamba wamefaulu wale walioamini ambao kwamba wanakhushu katika sala zao, mpaka afika sema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, wale ambao kwamba amana zao na ahadi zao wanazichunga, wanatekeleza amana zao, wanatekeleza ahadi zao. Halikadhalika akaamuru, na ndio hiyo alikwambieni tuzungumza sasa hivi hapa, anasema vile vile inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kwamba amana muzirejeshe kwa wenyewe. Kwa hivyo unapowazima kisufuria kwa jirani yako kuja kupikia huko, umeanza kirejeshe. Unapowazima kitu fulani kumeanza kirejeshe, usiache nyumbani kwako. Mfahamiane amana, ndugu Islam, amana, amana. Hii amana hii ndio ambayo kwamba imemnusuru Nabii Yusuf. Nabii Yusuf alinusurika kwa sababu ya amana yake, uaminifu wake. Yule bibi kule alifanya mazinga mambo yake kule, akasema uongo wake, akadanganya danganya, nafahamu. Lakini Mwenyezi Mungu akamuokoa kwa sababu ya uaminifu wake Nabii Yusuf. Na ndio maana mwisho pale yule mwana ikaja ile aya ambayo ina utata katika tafsiri, dhalika liya'lam anni lam akhunu bil ghaib, ili apate kujua hayo, apate kujua kwa mimi sikumfanyia khiana katika hali ya ghaibu, kwa hali ya hayupo. Tafsiri hapa ni wanakhtalifiana na maulama kuifasiri. Je, maneno haya aliyasema huyu bibi au maneno haya aliyasema Nabii Yusuf? Lakini almuhimu ni kwamba amana yake ndio iliyomuokoa Nabii Yusuf. Kwa hivyo na wewe ukiwa mwaminifu, Uaminifu wako utakuokoa tu. Na yako mengi katika watu wa dunia, watu wa kawaida hawa wengi, unaona jinsi walivyokuwa waaminifu, Mwenyezi Mungu anawaokoa kwa sababu ya uaminifu wao. Kwa hivyo anasema inna Allaha yamurukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, amana muzirejeshe kwa wenyewe. Ndio hii aya ambayo kwamba inasemekana hii kuteremka kwake ni kwamba katika ile Fath Makka, mwaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudi Maka pale kutoka Madina kufungua Maka ile, kulikuwa na mtu mmoja pale ndio mwenye funguo za Kaaba akiitwa Uthman bin Talha Al-Hajbi, Uthman bin Talha Al-Hajbi. Sasa najua Ali bin Abi Talib alikuwa hajaslimu wakati huo. Ali bin Abi Talib bwana hataki mchezo. Hataki mchezo. Bwana nipe funguo, hata akazivuta akamnyang'anya, akaondoka nazo. Sasa akaenda nazo, habari imefika Mtume, Mtume akazichukua zile funguo akazirejesha kwa mwenyewe yule Uthman bin Talha. Alafu akamwambia ya Bani Khalid, ya Bani Khalid, Bani Talha, kitu kama hivyo, wa kabila lao wale. Akaambia haka Khalida Talida, funguo hizi hapa chukueni, milele nyie zenu nyie hizo. Nadhani mpaka leo kabila lao ndio washika funguo za funguo wa Kaaba. Hakuna ambia la yakhudhu minkum illa dhalim, hatakunyang'anyeni hizi isipokuwa mtu alikuwa dhalim tu basi. Yule jamaa akastajabu bwana, akastajabu na akaondoa sababu ya kusilimu, akasilimu, akaona ama kweli hii dini ya kweli. Kwa hivyo ukweli siku zote unakuona na uadilifu siku zote unakuwa unafanya nini, unaleta mambo positive, ijabi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anasema inna Allaha yamurukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Hii ni amana aliyopewa wao hawa kabila hili, Mwenyezi Mungu ndo kawapa wao, kwa hivyo wao ni wao. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tofauti, hadithi moja anasema kwamba thalath man kunna fihi fahuwa munafiq. Mambo matatu mtu kama anayo basi ni alama mnafiki. Kama vile kule ambapo kwamba kakupa alama ya watu wa peponi ni nani? Mmoja anahifadhi amana, huyo ni alama moja hiyo. Hiyo ni alama moja ya mtu ambaye kwamba huyu ni mtu mwema. Halikadhalika kuna alama nyingine za mtu mbaya, mnafiki. Mtume anasema kwamba mambo matatu mtu akiwa nayo basi hiyo ni mnafiki. Alladhi idha haddatha kadhab, alama ya kwanza akisema, akizungumza basi yeye uongo mtupu, kazi kudanganya tu. Ndio hii tunasema kwamba watu wanapotoa mashekhe wengine wanatoa mihadhara mingi kwa sana katika YouTube, ukiangalia siku hizi wengi wanapenda kutoa visa havijulikani mwanzo na mwisho, visa tu. Wao wanakuwa wanaona kwamba watavutia wale watu zaidi kwa kuwasikiliza, lakini uongo haujengi. Yaani wewe utajiona na kundi kubwa la watu linakufuata, lakini nini? Ni mapumba matupu, kwa sababu wale watu wanakuja kusikiliza story tu za nini, za kuchekesha, hakuja kusikiliza dini. Siku moja mimi nilipita Dar es Salaam, napita sehemu garage hivi Dar es Salaam kule, kuna shehe mmoja toa mawaidha, wale wasikilizaji wake wanaomsikiliza ni watu hawa wavuta bangi nini, wafahamu, wataka kusali hajui, alafu wanakaa alafu wanacheka kwa, ni vichekesho tu yani, vichekesho yenyewe vya matusi matusi. Sasa yani mawaidha kama haya inakuwa hayana faida. Mawaidha lazima yawe katika namna tatu tu, isitoke hapo. Ama unamkhofisha mtu na moto, au unampa unamvuta katika pepo kwa kumpendezesha mambo peponi, au unampa masala ya ilmu. Yakitoka hapo mawaidha, basi inakuwa ni kujifurahisha, ni barza tu. Kwa hivyo watu wengi sasa hivi wanatoa mawaidha, wengi napenda hiyo kutoa visa vya uongo uongo, havina maana yote, havijengi imani, havijengi Islamu, havijengi ilmu. Na Mtume sallam katika hadithi yake, iko hadithi pia akasema vile vile inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar, uongo unapelekea katika uovu na uovu unapelekea motoni. Na mwingine, na katika hadithi nyingine vile vile akasema vile vile kwamba kuna watu wanatoa uongo ili watu wapate kucheka, fawailul lahu thumma wailul lahu, basi wele wake kisha wele wake. Kwa hivyo uongo, alama moja mnafiki ni uongo. Na alama ya pili ndio maudhui yetu, wa idha tumina khan, akipewa amana yeye anafanya khiana.
Kwa hivyo khiana, ndugu Waislamu, ya aina yoyote ile, kama umepewa amana ya mtu rejesha, maliza. Kama uliwagana rejesha. Mfahamiane. Umepewa majukumu ya kazi, fanya kama mlivyoahidiana. Kama ulikuwa huwezi tangu mwanzo, sema mimi siwezi. Alafu hadithi inamalizika ya mwisho, wa idha wa'ada akhlaf, alama nyingine mnafiki kwamba akitoa miadi yeye anakwenda kinyume. Hadithi nyingine Mtume sallam anasema, na hadithi hii katika mapokezi mengine ni qudsi, imekuja kwa namna ya hadithi qudsi katika mapokezi mengine, lakini inasema kwamba yadullahi ala sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya walioshirikiana wawili. Watu wawili wameshirikiana katika jambo la kheri, lolote lile la kheri, basi Mungu mkono wake uko juu yao maadamu mmoja wao hajafanya khiana. Na hapa katika hadithi hii wajifunze wale wenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono wa kweli, lakini hatujui ilivyokaa tu. Hivyo mkono huo ndio uliokusudiwa hapa vile vile. Yaani hapa ni kusema kwa Mungu ana mkono wake wa kweli. Ali na Muhammad wakishirikiana juu yao kuna mkono, Mungu aweka mkono, ndio maana yake yani. Kwa hivyo ni taayid ya Allah, sapoti yake Mwenyezi Mungu, kuungeni mkono, kuwa pamoja nanyi kwa rehema zake, kwa taayidi zake, anakuwa pamoja nanyi. Ndio maana ya yadu, mkono hapa, mkono Mwenyezi Mungu katika watu walioshirikiana katika mambo ya kheri, maadamu mmoja hajafanya khiana. Fa idha khana ahaduhuma sahibahu rafa'aha anhuma, mmoja akifanya khiana mkono wake Mwenyezi Mungu anauondosha. Yote haya utasema ni mkono kweli huo? Kwa hivyo ndugu Waislamu, khiana. Na katika hadithi nyingine na ya mwisho kabisa, Mtume sallam anasema na hii pia ni hadithi al-Qudsi, hadithi Qudsi. Mtume anasema kwamba thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyama, watu aina tatu mimi hao siku ya kiyama nitakuwa ni khasimu wao, mgomvi wao. Rajulun a'ta bi thumma ghadar, mtu wa kwanza ni huyo mtu ambaye kwamba ameweka ahadi kwa jina langu au ameapa kwa jina langu kisha akafanya khiana, tena kinyume. Kwa hivyo huyo siku ya kiyama ni nani? Ni khasimu Mwenyezi Mungu, mgomvi wake. Mwingine ni nani? Wa rajulun baa hurran fa akala thamana, mtu ambaye kwamba kamchukua mtu ambaye yuko huru kaenda kumkamata, akaenda kamuuza mtumwa, akamfanya mtumwa. Na hapa pia ni jawabu kwa wale wanaosema kwamba Waislamu wamefanya watu kuwa watumwa wa nani? Uislamu hauhusiki. Hata hivi karibuni mimi katika kupita pita katika baadhi ya mhadhara mmoja alitoa yule profesa wa Kenya yule Lumumba. Sasa katika comments pale wengine alizungumzia kuhusu masala ya, akasema kwamba hawa Waarabu, samahani kidogo nakutana katika maudhui ya sema Waarabu bwana amefanya utumwa, lakini wao watumwa walikuwa wana wahisai, wanasema kuhisai wanaita castrate, inakuwa castrate yani. Nafahamu yani wanaume wanatolewa nguvu zao za kiume ili wasizae, ili wapate kuwa na maguvu. Anasema hivyo. Mimi katika comment zangu pale, alafu mmoja katika comment pale akasema hawa Waislamu sijui wamefanya ushenzi, sijui barbarism kitu gani katoa pale. Mimi ni katika comment zangu nikatia pale nikamwambia, kwanza huyu profesa hakutakiwa yaseme maneno haya, asema kitu bila ushahidi. Ushahidi uko wapi kwamba Waarabu walifanya hivyo? Ushahidi wa kimaandishi au ikiwa ni field research iko wapi? Hakuna ushahidi huo, kwanza, jambo la kwanza. Halafu hakuna huyu wa pili azungumzia habari ya kuhusisha utumwa na Uislamu, haujahusiana. Utumwa ulifanywa na watu waovu wa watu wote, wazungu, Waarabu na Waafrika, watu wamefanya utumwa, lakini si kwamba kila mtu Mwarabu yote alikuwa anakubali utumwa au vipi. Hawa ni watu wabaya, wako sehemu zote. Kwa hivyo kosa kuwahusisha watu maalumu. Na ukitaka huo utumwa hasa wa kishenzi, kaambia basi ulifanywa na wazungu, na ushahidi upo kwa wa video, so wa picha ya kupiga hivi nini, wa video kabisa. Tazameni Triple Heritage ya Professor Al-Mazrui, program number namba 4, program namba 4. Hata ingia katika Triple Heritage program namba 4, angalia walivyokuwa wakifanya wazungu. Mtu alikuwa haproduce vizuri anakatwa mkono, kama ni example kwa wengine, anakatwa mguu, yaani wanapigwa macheni. Sisi kwetu ilikuwa hakuna kitu kama hicho, ilikuwa ni domestic servants tulikuwa nao sisi katika nchi zetu za Kiislamu, ni watumishi tu wa nyumbani, ndugu zetu, wenzetu, na Uislamu ukatumiza namna hii katika sehemu nyingi za Qur'ani na katika sehemu nyingi za hadithi ya Mtume sallam. Alikuwa anahimiza, na katika Qur'ani kufanya kitu naomba achie mtumwa, kwa sababu ni jambo ambalo halipendezi, ndio maana yake. Na katika Mtume sallam akahimiza kukaa na watumwa vizuri kama ndugu zenu, mfahamiana. Kwa hivyo hakuna siku sisi mambo kama hayo. Haya mambo wamefanya wao wazungu. Na kwa nini akahusisha na Uislamu? Ni zile chuki wanazopandishwa katika makanisa, wanapandishwa chuki, pandishwa chuki, pandishwa chuki, na unatumika Uarabu kwa kwetu Unguja na Pemba kwa Afrika Mashariki kama ni kilemba cha kuvika Uislamu. Yaani Uislamu umevikwa kilemba cha Uarabu kule kwetu. Kule kwetu Uislamu umevikwa kilemba cha Uarabu. Yaani wanaopiga vita Uislamu lakini hawasemi, wanatumia jina Uarabu. Samahani mkutani katika njia maudhui kidogo, lakini muhimu kidogo. Manake hawa na mapinduzi, kwa mfano kina Karume, lau aliambiwa tunakuja hapo kupiga vita Uislamu asingelikubali, japo kwa naye hakuwa na Uislamu hivyo, lakini kile kitu Uislamu naye kazaliwa Muislamu. Kwa hivyo tumwambie tunapiga vita Waarabu, tutaondosha Waarabu, lakini kumbe anapigwa vita nani? Waislamu. Kwa hivyo namna hiyo. Kwa hivyo warajulun baa hurran fa akala thamana, Uislamu hautaki kabisa kumchukua mtu yuko huru kamuuza, hakuna kitu kama hicho katika Uislamu, unakataza. Na mwingine rajulun staajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'ti ajra. Na haya yako mengi mno katika nchi yetu hapa, yapo tumeyashuhudia, tunayajua, yaani wengi sana. Mtu kaenda kumchukua mtu akampa kazi, yule mtu fanya kazi akafanya kazi, lakini ujira wake hampi. Kuna wafanya kazi nyumbani hawa wanafanya dai wake, wako wengi sana. Sasa hawa wanakuwa wanakwenda sehemu wanafanya kazi kwanza, na je, tutapaweza? Hakuna kazi nyingi sana, jumba si kubwa, halina watu wengi. Kwa hivyo anafanya kazi siku moja mbili. Sasa akiondoka ile mshahara wake siku moja mbili hawampi, na huyu hawakumnunua yani, si kwamba walimtoa kutoka Unguja kutoka wapi, yani wamemchukua hapa hapa tu. Sasa wengi na kwa pesa zao hawawapi siku moja mbili, ile itakwenda kukutia motoni bwana, utakwenda kuingia motoni kwa riale moja yako, kwa sababu kafanya kazi yule. Hawa Mwenyezi Mungu anasema watu namna hii siku ya Kiyama ni nani? Ni wao ni mgomvi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama unauweza ugomvi na Mwenyezi Mungu endelea. Kama ugomvi na Mwenyezi Mungu unauweza endelea. Lakini wewe ugomvi kwa huwezi ugomvi na jini, utakuja kuweza Mwenyezi Mungu. Yaani jini amzuie Mungu, jini humuoni. Akisema atakudhuru wewe huwezi, huna nguvu ya kumzuia. Mungu mwenyewe tutamzuia. Umefahamiana? Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe vipi akija akisema na huyu ndio mgomvi wangu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, khiana namna zote za khiana na ziko nyingine inshallah tutazungumza katika darasa nyingine. Kwa leo tumalizie hapa. Kuna khiana za namna nyingi, kuvunjia ahadi, kufanya nini, zote zipo. Tutazungumzia inshallah huko, wakati ni mfupi. Yote haya yamekatazwa na yana madhara makubwa, madhara makubwa katika mustawa wote wa umma, wa mtu mmoja mmoja, wa familia, mamudiri huko kwenye kazi huko, ndio maana kuna makazi yanaharibika haribika, mambo haendi katika serikali tofauti yani. Watu mara sikia hichi mara hichi, mtu kae kwa maana hapa hapa kae kwa yeye mkubwa akachukua iba pesa akafanya kitu gani? Yote ni kwenda kinyume na ni katika kufanya khiana, yote khiana hizi. Tunakuta nchi za Kiislamu ziko katika hali kama hii ndio. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.